Anagadima,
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 anagadima sena,
anagadima,
anagadima gosini,
anagadima,
anagadima.
anagadima.
Haleluya. Amina.
Tumsifu Yesu. Tuamini na tuombe. Baba, ninakushukuru kwa neema yako na kibali chako. Umeniwezesha kufika mahali hapa, si kwa nguvu zangu wala kwa uwezo wangu. Mikononi mwako Yesu ninajikabidhi. Wacha ukaniongoze, ukanitawale wewe. Roho wako Mtakatifu akawe kiongozi wangu. Nitakayoyanena Baba yasiwe yangu, bali Roho wako Mtakatifu akaweze kuniongoza. Neno hili Baba likabadilishe mtu, likajenge mtu na likaokoe mtu mahali. Zaidi ya yote, mapenzi yako yakatimie siku ya leo. Ninakemea kila roho zote za giza ambazo huinuka Baba na kuleta mtafaruku katika ibada ya leo. Katika jina la Yesu Kristo ninazifungia nje roho hizo zote, zikaweze kushindwa na zikasambaratike katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu tawala kuanzia sasa hadi tamati. Ni kwa jina takatifu la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amina. Tupate kukaa. Imekupendeza ewe Bwana, imekupendeza ewe Bwana, imekupendeza ewe Bwana, imekupendeza Yesu wangu, kufika hapa ni mkono wako. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Maana hakika imempendeza yeye mimi kusimama siku ya leo mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Wapendwa, ukijitolea kwa kazi ya Yesu, shetani naye huwa amesema niko na wewe bampa tu bampa. Haleluya. Shetani naye anasema niko na wewe guu kwa guu. Mimi niliyesimama mbele yako leo sikuwa na uhakika kama ningesimama siku ya leo mahali hapa. Haleluya. Lakini kwa neema ya Yesu na kwa nguvu za Yesu niko hapa. Sijaletwa na hayo, nimeletwa na neno la Yesu. Siku ya leo tutaenda kujifundisha kuhusu uamsho. Haleluya. Huenda unajiuliza ni kwa nini ninaongelea ujumbe huu. Mtu anayeamshwa ni mtu ambaye alikuwa amelala usingizi mzito kiasi cha kwamba amejisahau ya kwamba ni wakati ama muda muafaka wa yeye kuamka, maybe kwenda kufanya kazi ama kuhudumu mahali ili masaa yasimpite. Haleluya. Siku ya leo basi nikawa ninauliza Yesu, nitaenda kuhubiri ujumbe gani? Maana nimepewa nafasi hii ili nikasemezane na watu. Lakini Yesu akawa ananisukuma kwa ujumbe huu. Haleluya. Wanadamu tunaonywa kila siku, wanadamu tunakanywa. Neno la Mungu linanenwa juu yetu, lakini bado tumekuwa na roho ngumu, bado tumekuwa na uzito wa mioyo. Hatutaki kubadilika na kumruhusu Roho Mtakatifu akae kwetu ili akaweze kutuongoza. Baba, nisaidie maneno haya nikaweze kuyanena utakavyo. Haleluya. Wengi tunapuuzilia wakati neno la Mungu linapokuja. Maybe unaangalia height ya mtu ama umri wa mtu. Haleluya. Nisimamaye mbele yenu mahali hapa, muda mwingine hata huwa ninajishangaa, maana ninafundisha mbele hata ya wazazi wangu, lakini kwa ajili ya neema ya Yesu sitaangalia hayo, nitaangalia kile ambacho Yesu alinitia nikaweze kukifanya. Haleluya. Katika kitabu cha Yeremia mlango wa 5 mstari wa kwanza, hapa kunao watu Biblia inaelezea walikuwa na roho ngumu, walikuwa na roho nzito, kiasi cha kwamba Yesu akawa ameghadhabika juu yao, kiasi cha kwamba Roho Mtakatifu alikuwa amechukizwa na matendo yao. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Ni heri ukataliwe na wazazi, ni heri ukataliwe na dunia, ni heri ukataliwe na mabosi. Mungu yupo, atakusaidia kukuregesha katika kiwango hicho kuliko mbingu ikukatae. Mpendwa, ni gharama tena kukubalika na mbingu. Haleluya. Tanielewa tu tunavyoendelea. Nisomee pale msomaji wangu.
Kitabu ni Yeremia mlango wa 5 kuanzia hapo penyewe nasema, pigeni mbio huku na huku katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kupata mtu mmoja,
Ndiyo. Ndiyo. Kwamba mwaweza kupata mtu mmoja.
kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki,
Kwamba yupo mtu mmoja wa yeyote atendaye kwa haki,
atafutaye uaminifu,
atafutaye uaminifu,
nami nitausamehe mji huo.
nami nitausamehe mji huo. Tulia tu msomaji wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia linazungumza nasi ya kwamba pigeni mbio Kenya nzima, zungukeni, mtafute angalau basi mtu mmoja ambaye anafanya kwa haki, afanyaye uaminifu. Kwa sababu ya huyo mtu mmoja tu, basi nitaisamehe nchi. Haleluya. Kumbe kuna thamani ya kwako wewe mteule kumwabudu Yesu. Kumbe kuna thamani ya kwako wewe mteule kumtumikia Yesu. Kumbe kuna thamani ya kwako wewe mwanadamu kufanya matendo na haki ya Yesu. Haleluya. Sijui kama unanielewa leo. Dunia inaweza kuwa imechafuka, dunia inaweza kuwa imeharibika, lakini katikati ya hao wote Yesu anaangalia tu mtu mmoja ambaye ameamka kutoka kwa usingizi wa dhambi, ambaye ameamka kutoka katika giza la dhambi na ameifuata nuru. Kwa ajili yake huyo wengine wataokolewa. Haleluya. Je, upo tayari kuingia gharama kwa sababu ya mwenzako kuinuliwa? Je, upo tayari kuingia gharama kwa sababu ya mwenzako kuamshwa? Ama ukiona mwenzako analala na wewe unamsindikiza alale? Haleluya. Huenda yakawa maneno mazito, lakini Yesu ana sababu kuyaleta kwako. Haleluya. Ukiendelea hapo, inakuonyesha vile jinsi wanadamu walikuwa wamemwasi Mungu. Mungu akawa amekasirika kiwango cha ajabu, akaamua kuwapiga.
Akaamuru hata mataifa kando kando yaletwe, yaje yapige ule mji kwa sababu ya dhambi na uovu ambao walikuwa wakiufanya. Wapendwa, narudia tena, wapendwa na wateule, ni heri kukataliwa na dunia kuliko kukataliwa na mbingu. Ni heri dunia ikukatae, lakini mbingu ikukubali. Ni heri wanadamu wakukatae, lakini mbingu ikukubali, mpendwa. Haleluya. Mbingu ikikukubali itakustawisha. Mbingu ikikubali itakukuinua. Mbingu ikikukubali itakuendesha jinsi itakavyo. Haleluya. Haleluya. Tumkubali huyu Yesu akae ndani yetu, atuamshe tutoke katika dhambi, atuamshe tutoke katika uovu, tumtegemee yeye peke yake. Ruka mstari wa 20 pale unisomee. Ndio. Tangazeni neno hili katika nyumba ya Yakobo, litangazeni katika Yuda, kusema, sikilizeni neno hili. Sikia Biblia inasema hiyo. Je, hamniogopi mimi? Yesu anakuuliza. Mtumishi Monyo aliyekuumba anakuuliza, je, huniogopi mimi? Baba, Yesu anakuuliza, je, huniogopi mimi? Sijui unaelewa uzito wa hili neno. Wewe umefinyanga kakitu, kagari tu, umekatengeneza, umekaunda vizuri, alafu kakuletee nyokonyoko, si utakavunja vunja utupe? Sasa jiulize wewe, huyu ambaye amekuumba na kuuliza uniogopi mimi, atakufanya aje? Endelea.
Nitarudia mstari wa 22.
Ndio.
Je, hamniogopi mimi? Asema Bwana. Hamtatetemeka mbele za uso wangu?
Hamtatetemeka mbele za uso wangu.
Mimi niliyeweka mchanga
Mimi niliyeweka mchanga kuwa mpaka wa bahari, Ndiyo.
kuwa mpaka wa bahari, kwa amri ya daima, isiweze kuipita.
Ndiyo.
Mawimbi yake yajapoumuka, hayawezi kushinda nguvu. Nitarudia.
Ndiyo.
Mawimbi yake yajapoumuka hayawezi kushinda nguvu.
Ndiyo.
Yajapovuma sana, hayawezi kuupita.
Ndiyo. Sikia Biblia inasema, sikilizeni enyi, sikilizeni neno hili enyi watu wajinga msio na ufahamu, mlio na macho ila hamuoni, mlio na masikio ila hamsikii. Keti tu msomaji wangu. Tumsifu Yesu. Biblia inatuonya, enyi watu wajinga. Sisi ukiitwa mjinga hujatusiwa. Acha niliweke wazi hili. Unapoitwa mjinga hajakutusi mtu, ila amekwambia hujui, keti hapa chini nikufundishe. Haleluya. Haleluya. Ndivyo ama sivyo? Wengi ulichukulia neno hili vibaya. Hapana, Biblia haiwezi andika matusi. Mjinga na mpumbavu wako na maana yake. Haleluya. Biblia inasema sikilizeni enyi wajinga, mlio na macho lakini hamuoni, mna masikio lakini hamsikii. Neno la Yesu linakukanya kila siku. Achana na uovu, achana na dhambi, mgeukie Yesu, fuata njia ya Yesu ya haki, Nenda katika nuru. Wewe bado umejiekelea pale ngii kama nguzo, hutaki kushtuka. Haleluya. Uko tu pale kama column. Babangu anasemanga hivyo, uko tu pale kama column, hutaki kushtuka. Haleluya. Kuna kibuyu kikikuja kitakutwanga mpaka utashtuka. Haleluya. Geukia Yesu wewe. Amka siku ya leo. Amka wewe mpendwa. Tafuta Yesu, anakuita. Mtafute Yesu, ni wa rehema. Ana sababu yeye siku ya leo kunituma mahali hapa ili akanene na wewe unayenisikiliza na wewe unayenitazama. Haleluya. Mgeukie Yesu. Ruhusu neema ya Yesu ijae ndani yako. Ruhusu nguvu za Yesu zijae kwako, zikubadilishe, utembee katika nuru, wacha kukaa katika giza. Haleluya. Si uko mwema hapo, ukifika kule nje unaanza kufanya tabia ambazo haziko. No. Haleluya. Nuru inang'aa gizani, na nuru haiwezi kushindwa na giza. Haleluya. Wewe uliye ndani ya Yesu, wewe ni nuru, ni lazima ung'are gizani. Biblia inasema uliye moto au baridi sikujui. Ni heri basi ungekuwa moto ama ungekuwa baridi, maana ukiwa vuguvugu mimi nitakutema. Haleluya. Biblia inasema ukiwa vuguvugu mimi nitakutema. Wacha kujifanya mwema mbele za watumishi, jifanye mwema mbele za Yesu, maana yeye ndiyo anachunguza roho ya mtu na kuweza kuitengeneza jinsi atakavyo. Mimi nikijifanya mwema mbele za mtumishi Ongoro haina faida kwangu. Haleluya. Pia yeye anapambana kuiona mbingu. Nitamheshimu kwa sababu ya yale mafuta Yesu ameweka ndani yake. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ya neema hiyo ndio maana hata kina Jackson leo tumesimama hapa. Haleluya. Haleluya. Lakini sifai kujionyesha tu mwema mbele zake na mbele za Mungu ninafanya maovu. No, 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 no. Hebu ruka 30 pale tukimalizia. Mimi sina maneno mengi leo. Acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi. Fuata Yesu.
Mstari wa 30 inasema, jambo la ajabu
Ehe. Endelea.
la kuchukiza
Ehe. Jambo la ajabu tena la chukiza
limetokea katika nchi hii.
limetokea katika nchi.
31.
Ehe.
Manabii wanatabiri uongo
Manabii wanatabiri uongo
na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao.
na makuhani wanatawala kwa sababu ya huo unabii wa uongo.
Na watu wangu wamependa mambo hayo.
Na watu hawa hawa wa Yesu wanapenda huo unabii wa uongo.
Nanyi mtafanya nini mwisho wake?
Na mwisho Yesu atakaporudi utafanyaje? Unataka nikutabirie ya kwamba kesho ukitoka hapo unaenda kuona gari kwa mlango wako? Eh? Haleluya. Unataka nikutabirie kesho utapokea Mercedes Benz kazi? Mimi nitakwambia kile Yesu amenituma. Acha dhambi, mtumikie Yesu, fanya kazi, hiyo Mercedes Benz utaipata. Haleluya. Sijasema walio ndani ya Yesu ni maskini, la. Biblia inasema jambo la ajabu tena la kutisha. Watu wanapenda unabii wa uongo. Chukua hii chumvi nenda uweke. Mliambiwa hapa juzi Jumapili. Chumvi unaenda unamwaga mwaga kwa biashara yako, eti biashara ndio ifanye kazi, wateja wakuje wengi wengi. Sasa chumvi ndio Mungu, chumvi ndio Yesu.
Hiyo kitambara, hii ni kitambara ya kujifutia majasho, msione ni hii ndio inanipea nguvu. Hii haina chochote. Haleluya. Najua wengine wakiona kitambara kama hivi unasikia hii ni zinaitwaje? Sijui ni prayer cloth. Tumsifu Yesu. Asifiwe Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Majina ya maajabu maajabu. Tusimame tumshukuru Yesu. Mimi sina mambo mengi, kama umenielewa umenielewa. Uache dhambi, mfuate Yesu. Ukubali dhambi, jua jehanamu inakungoja. Uache dhambi, mfuate Yesu. Ukiendelea kufuata dhambi, moto unakungoja. Wacha kushawishi wengine watoke nje ya kanisa, jehanamu inakungoja. Shawishi watu waje hekaluni kumwabudu Yesu. Usije hapa hekaluni kumtumikia mtumishi. Usije hapa hekaluni kwa sababu uonekane umefika. Usije hapa hekaluni ili uonekane pia wewe unajua sana kurauka ama unajua sana kuvaa vizuri kama Jackson. Hapana. Njoo hapo ukiwa umekuja kumtafuta Yesu wa uzima anayeishi mbinguni, maana yeye peke yake ndiye ana uwezo wa kukupa uzima na uhai. Baba, ninakushukuru kwa wema wako na neema yako. Wewe ni Mungu mwaminifu na wewe ni Mungu muweza. Asante Yesu kwa neema yako na rehema zako. Asante Yesu kwa kibali chako siku ya leo. Mwambie Yesu akupe neema ya kuamka katika usingizi huo mzito. Zungumza na Yesu sasa, fungua kinywa chako. Umesikia neno, umelisikia neno. Mwambie Yesu akupe nguvu sasa. Kufika hapa siku ya leo sio kwa nguvu zako. Mwambie Yesu akuinue katika viwango vingine. Yesu, wewe ni mwaminifu na wewe ni mweza. Wacha kuanzia siku ya leo watumishi wako hawa, neno hili ambalo wamelisikia Yesu likabadilishe mtu katika maisha yake, likainue mtu katika maisha yake. Huenda kuna wengine Baba walikuwa hawajui, lakini leo wamejua Yesu Kristo. Wacha ukaingie ndani yake kuanzia sasa. Penya ndani ya kilindi cha moyo wake, penya ndani ya kilindi cha moyo wake. Yesu mbadilishe. Yesu mpe nguvu za kukaa na wewe. Yesu mpe nguvu za kukaa katika uwepo wako. Yesu mpe nguvu za kuinuka katika njia zako. Wacha ukamtumie katika viwango vingine. Wacha ukamjaze na nguvu zako. Moto wa Roho Mtakatifu ukajae ndani yake. Kibali chako kikatembee pamoja naye. Mafuta mabichi yakamiminike juu yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Upako wa Roho Mtakatifu ukajae juu yake kuanzia siku ya leo. Roho ya ukawaida ndani yake Baba ikachomoke haraka, ikachomoke haraka, ikachomoke haraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, weka huru wanao wakatembee katika uamsho wa Roho Mtakatifu. Wa usingizi waliokuwa wamelala wakaamke kuanzia sasa, wakajazwe na moto wako na wakatembee katika mafuta ya Roho wako Mtakatifu. Pokea utukufu Baba, maana unaweza na wewe ni mwaminifu. Utukuzwe, uheshimiwe na uabudiwe, maana hakuna Mungu kama wewe. Pokea utukufu katika kiti chako cha enzi. Asante Yesu kwa neema hii. Asante Yesu kwa neema hii. Asante Baba, kwa kuwa ni mwaminifu, maana tayari unatenda mambo makuu juu ya wanao. Ni kwa jina lako takatifu nimeomba nikiamini. Amen. Barikiwe sana na Yesu.
Kutoka kwa mtumishi Jackson.
Hii neno inatukumbusha ibada ya jana Alhamisi, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa topic. Yaani sasa hivi kumekuwa neno haliwafaidi watu kwa sababu linahubiriwa, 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 watu wanatazama, lakini mwenendo wake mtu unabaki ule ule, wala hatabadilika. Yaani lile neno halimgeuzi. Kwa hivyo linakuwa ni kama si lake ama halimhusu. Sasa huo ndio mtindo tulionao. Ndio maana unahubiria mtu leo, lakini wiki ijayo anakuja vibaya zaidi ya vile alivyokuwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa na sikio akisikia kile ambacho ilikuwa kinanenwa. Sasa huenda wanasema neno ni la mchungaji, huenda wanasema neno ni la Jackson, huenda wanasema kwa sababu kama neno la jana hasa lilikuwa linasimama pale. Kuna lile andiko la Mithali 29 inasema kwamba mtu aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, alafu hataweza kupata dawa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu aonywaye mara nyingi jambo moja, lakini unaelezwa karibu mara kwa mara, lakini umesema kwamba mimi hili neno wacha libaki kivyake na mimi niendelee na tabia zangu zile zile. Basi mtu aonywaye mara nyingi akishupaza shingo, yani mtu aliyeshupaza shingo ni mtu asiyetaka kubadilika, wale wanaitwa shingo ngumu. Sasa maandiko yanasema mtu kama huyo atavunjika ghafla, atavunjika yani wakati asipotarajia, halafu hataweza kupata dawa. Sasa ukiunganisha na neno la leo utapata linazungumzia jambo lile lile. Ninafikiri Yesu ana kusudi juu ya jambo hili ambalo linarudiwa rudiwa hivi. Bwana Yesu asifiwe.